Uongozi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka UDART umekiri kupata hasara na kushuka kwa mapato ya mradi huo kutokana na kuendelea kutumia mfumo wa tikiti badala ya kadi, na suluhisho la changamoto hiyo ni kurejesha mfumo wa awali wa kadi ambao ulikuwa wa mafanikio. Hayo ni baadhi ya maelezo yaliyotolewa na mkurugenzi mtendaji wa UDART John Nguya wakati wa ziara ya naibu waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara alipokagua mradi huo, ambapo ameitaka UDART kutatua changamoto zote zinazowakabili ikiwemo uhaba wa mabasi ili watoe huduma stahiki kwa wananchi. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Ni ziara ya naibu waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara ambaye amefanya ukaguzi katika mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kukagua kituo cha Kivukoni na kituo cha Gerezani, naibu waziri amesema kwamba amebaini changamoto kadhaa zinazoikabili mradi huu. Miongoni mwa changamoto ambazo amezitaja ni uchache wa mabasi, abiria kukaa muda mrefu kituoni, lakini pia matumizi ya tiketi baada ya abiria kupatiwa tiketi ile, mifumo ya mashine ambapo kwa sasa haitumiki na badala yake mtoa huduma analazimika kuchana tiketi ile ili kumtambua abiria ambaye amelipia na kukata tiketi hiyo.
Mashine zile zifanye kazi. Zile kwa scan, sio? Kwa hiyo zinachanwa, kuna mtu anapokea. Mimi na hofu kwamba huyu anayepokea ni lazima nijue ni kiasi gani. Kwa sababu akipita mtu na karatasi ya kawaida pale, wewe haupo conference upo hapo, sio? Kuna mtu anaoperate all over. Tuna uhakika gani hiyo fedha kama kweli inaingia kwenye mfumo sahihi?
Mapato yanapotea. Kuna wakati fulani watu ambao sio wema wameingiza tiketi zao na nini, lakini mapato yanapotea. Na kitu kikubwa tukitoka hapa nafikiri kuiomba serikali tuingize kadi. Kadi tutadhibiti mapato, lakini kusema kwa kiasi gani inakuwa nayo inakuwa ngumu sana kukadiria, japo kuna wakati unahisi kama 3%, 4% hivi inapotea.
Abiria wa mabasi haya nao hawakuacha kueleza kero zinazowakabili ikiwemo uchache wa mabasi yenyewe na hivyo kukaa muda mrefu kusubiri huduma hiyo.
Waongeze magari mengi kwa sababu watu ni wengi sana. Sababu inapokuwa watu wengi mji unakuwa, sasa inakuwa movement inakuwa nyingi.
Ni usumbufu kama hivyo, unaona watu wamefika muda mrefu hapa, tunasubiri mpaka sasa hivi usafiri haujapatikana.
Naibu Waziri Waitara akalazimika kutoa kauli yake kwa uongozi wa UDART akitaka kadhia zote zilizopo zishughulikiwe ili wananchi wapate huduma bora.
Swala la uhaba wa magari, kuna makubaliano, kuna uendeshaji wa ubia hapa, yamekuwa handled namna gani yaishe? Sababu wananchi wao wanataka usafiri. Yaani hizo stories nyingi zote ni za kwetu. Wao wanataka nini? Usafiri. Sasa hatuwezi kuwa kikwazo. Sisi kama serikali tukae na nyie na wadau tuone, je, kuna haja kuongeza wadau wengine uendeshaji? Je, mnaweza kumudu kufanya kazi hiyo? Mna hiyo capacity? Kama haipo nini kifanyike? Yaani wananchi wanataka usafiri.
Kutokana na changamoto hizo, naibu waziri ameagiza kwamba utekelezaji unatakiwa ufanyike ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma nzuri kupitia mradi huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.